Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, ni kwamba kiongozi wa Cord Raila Odinga alikamilisha ziara yake ya siasa ya siku 5 magharibi ya Kenya, huku kukishuhudiwa makabiliano miongoni mwa makundi mawili ya vijana huko Mumias. Hata hivyo, maafisa wa polisi walipata kuwadhibiti vijana hao na Raila Odinga akawahutubia wananchi katika maeneo mbalimbali sehemu hiyo. Mwanahabari Robert Wanyonyi sasa ametuandalia taarifa kutoka sehemu hiyo ya magharibi ya Kenya.
Vurugu na patashika katika eneo la Mumias kabla ya ujio wa Raila Odinga mjini Mumias akikamilisha ziara yake magharibi mwa Kenya. Vijana walijikusanya wazima wazima na kutumia mbinu kadha kufikisha ujumbe wao. Kulikuwa na athari kubwa kwa shughuli za usafiri. Vijana hao walikuwa wakitaka kuzuia msafara wa Raila, lakini polisi wakadhibiti hali, huku Raila akizungumza na wajumbe wa chama chake.
Raila ndiye ameangusha kiwanda ya sukari ya Mumias. Uongo mtupu. Uongo mtupu. Raila na deni ya Mumias milioni 300. Taka taka.
Viongozi wengine wakichukua fursa hiyo kumkashifu seneta wa Bungoma Moses Wetangula kutokana na matamshi yake kuwa wakati wa Raila kuwania kiti cha urais umepita.
Usianze kusumbuka atunatembea Kenya mzima na wenzako co-principals kutafuta nani ndiye atakuwa flag bearer wa Cord. Wewe kuja tu Bungoma upige usimame, yule mwingine asimame, yule mwingine ni Moses Weta asimame, wewe usimame, tupige laini, tutaona nani ndiye atakuwa na watu wengi.
Huku Raila akiendeleza mikutano yake katika kaunti ya Kakamega, huko Budalangi, aliyekuwa katibu mkuu wa ODM Ababu Namwamba alikuwa na mkutano wake.
Ningependa kushtumu vikali zaidi na kukemea vikali zaidi kisa kilichotendeka hapa Budalangi juzi, ya kwamba walimshambulia mwanahabari wa televisheni ya K24. Kama unataka kuja kuomba kura katika hili eneo letu, tafadhali omba kura kwa amani na utulivu. Usikuje hapa na vitisho. Kwanza unaingia katika eneo letu na ubebeba mabasi, malori ya watu kutoka nje. Sasa umekuja kutuzungumzia sisi ama umekuja kuzungumzia wale ambao umebeba kutoka Kisumu, sijui kutoka Siaya, sijui kutoka Teso? If you want to talk to our people, talk to our people. Don't hire thugs to intimidate and hurt our people.
Baada ya mkutano wa wajumbe wa chama uliofanyika Matungu, Raila alihutubia mikutano mingine ya hadhara katika maeneo ya Shianda na Mumias kabla ya kukamilisha ziara ya eneo katika soko ya Musanda. Ziara yake Raila Odinga ya siku 5 katika eneo la Magharibi inakamilika hivi leo, huku kukiwa na makabiliano katika eneo la Mumias. Na licha ya hayo, Raila amewaambia wafuasi wake wawe imara, huku wakiweka macho yao kwa kipute cha mwaka 2017. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika eneo la Shianda, kaunti ya Kakamega.